Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Ni Jumatano ya Machi 20 mwaka 2019. MCL Matukio inakuletea muktasari wa habari kubwa zilizojiri hii leo. Jina langu ni Alex Malanga. Karibu. Jeshi la polisi mkoani Mwanza linawashikilia watuhumiwa 56 wa matukio mbalimbali wakiwemo wahamiaji haramu na waganga wa ramli chonganishi. Akizungumza na waandishi wa habari leo Machi 20, 2019 ofisini kwake, kamanda wa polisi wa mkoa huo Jumanne Muliro alisema katika tukio la kwanza walifanikiwa kukamata wahamiaji haramu 19 raia wa Ethiopia waliokutwa katika nyumba ya kupanga mtaa wa Amani, kata ya Butimba, jijini Mwanza. Watuhumiwa hao walikamatwa Machi 19 saa 5 kamili asubuhi kwenye chumba alichopanga mtuhumiwa Manka Kagulu mwenye umri wa miaka 23, mkazi wa mtaa wa Mkuyuni, ikiwa ni siku tatu toka achukue chumba hicho.
Kali ambayo inajumuisha vitengo vyote ambavyo viko katika jeshi la polisi. Wakati wa utekelezaji wa operesheni hii, jeshi limefanikiwa kukamata raia 19 ambao uchunguzi wa awali umeonyesha ni wenye asili ya Ethiopia ambao wameingia nchini kinyume na sheria. Kama unavyofahamu, tumekuwa na mapambano dhidi ya wahamiaji haramu na hawa wameingia nchini isivyo halali. Baada ya kuwahoji tumeona kwamba ni wanatokea nchi ya Ethiopia na walikamatwa tarehe 19 majira ya saa 5 katika eneo la Amani, mtaa wa Amani huko Butimba katika wilaya yetu ya Nyamagana mkoani hapa Mwanza. Wamekamatwa kwenye nyumba ya mtu mmoja aliyejulikana kwa jina la Benedict Gervas. Lakini huyu mwenye nyumba ametuelezea kwamba kuna mtu mmoja siku tatu kabla ya kukamatwa kwa watuhumiwa hawa alikwenda kupanga pale, lakini baadaye ndio akafanya hizi harakati za kuwahifadhi hawa watuhumiwa.
Serikali imetoa msaada wa chakula na dawa kwa nchi za Malawi, Msumbiji na Zimbabwe baada ya kukumbwa na kimbunga cha Idai. Hadi jana jioni, takribani watu 120 walikuwa wanasadikiwa kufariki dunia nchini Msumbiji na Zimbabwe, wakati watu 56 wamefariki kutokana na mafuriko nchini Malawi. Msaada huo uliotolewa jijini Dar es Salaam ni pamoja na dawa za binadamu tani 24, mchele tani 14 na mahindi tani 200. Zimbabwe na Msumbiji watapata tani 7 za mchele na tani 8 za dawa kila nchi, lakini Malawi itapata tani 8 za dawa na tani 200 za mahindi. Thamani ya msaada huo haikutajwa. Dhana ya miaka mingi iliyotawala na kudumu katika mioyo ya walio wengi kuwa kisiwa cha Pemba ni ngome ya chama cha wananchi CUF imezikwa rasmi kisiwani humo. Kuzikwa kwa dhana hiyo kumekuja baada ya waliokuwa viongozi wa nafasi mbalimbali za chama cha wananchi CUF kugeuka kuwa makaimu wenye viti na makatibu wa chama cha ACT Wazalendo. MCL Digital ikiwa kisiwani Pemba imezungumza na baadhi ya waliokuwa viongozi wa CUF na walikuwa na haya ya kusema.
Mimi ni Rashid Khalid Salim niliyekuwa mwenyekiti wa CUF wilaya Micheweni, ambaye kwa sasa ni kaimu mwenyekiti wa ACT Wazalendo, chama ambacho kuwa nimeamua kujiunga nacho jana baada ya tamko la katibu mkuu wetu aliyekuwa katibu mkuu wetu Maalim Seif Sharif Hamad kuamua kujiunga na ACT, na sisi sote watu wa wilaya Micheweni tunamuunga mkono yeye.
Nimekuwa katibu wa muda wa wilaya kwa chama cha ACT Wazalendo. Hii imetokana na kumuunga mkono kiongozi wetu Maalim Seif Sharif Hamad ambaye ametangaza rasmi jana kujiunga na chama cha ACT Wazalendo. Kwa hivyo na mimi kama niliokuwa katibu wa wilaya na sasa ni katibu wa muda wa ACT Wazalendo pamoja na wanachama wa matawi 112 ya wilaya wetu wote tunamuunga mkono kiongozi wetu Maalim Seif Sharif Hamad.
Ni mwanachama wa ACT Wazalendo namba 1 katika wilaya hii. Napenda nichukue fursa hii kumshukuru na kumpongeza Maalim Seif Sharif Hamad kwa maamuzi yake ya kuweza kuondokana na hili jinamizi la Lipumba Na hatimaye kutupeleka katika chama kingine cha ACT Wazalendo.
Na tuhitimishe kipindi cha MCL Matukio kwa kuangazia yaliyojiri katika michezo na burudani. Kikosi cha Serengeti Boys kimeendelea na mazoezi katika uwanja wa JKT Youth Park wakijiandaa na fainali za Afcon zinazotarajia kuanza kutimua vumbi Aprili mwaka huu. Kocha Oscar Milambo amekuwa akiwataka wachezaji wake wawe haraka katika kushambulia na kupata magoli. Kocha amekuwa akiwasisitiza viungo wake Maurice Abraham na mshambuliaji wake Kelvin John wakipata mpira macho yao yawe mepesi kuelekea kwa wapinzani wao. Zoezi hilo linaonekana kueleweka baada ya viungo wa kikosi hicho kuwa wepesi kupeleka mbele na washambuliaji kuweka mpira wavuni. Na kufikia hapo MCL Matukio inatia nanga kwa leo. Tukutane tena kesho muda kama huu. Jina langu ni Alex Malanga, lakini tu nikumbushe, ili kupata undani wa habari hizi pata nakala za magazeti ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Lakini pia tembelea mitandao ya kijamii na tovuti za magazeti hayo. Asanteni na jioni njema.